Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashraf anbiyaihi wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kufundisheni miujiza ama dawa mbalimbali ambazo zitakwenda kutusaidia katika mambo yetu tofauti tofauti. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mpenzi mtazamaji wa Nadua Online TV, niwaambie yako mambo yapo duniani kama miujiza, yako mambo yapo duniani kama ndoto, na yako mambo yapo duniani ni kama kitu ambacho huwezi kuamini, lakini kitabaki kuwa hivyo hivyo. Na kingine, tujitahidi kuwa na moyo wa huruma, moyo wa kusaidiana, moyo wa kupendana na moyo wa kutakiana heri, kwa sababu maisha duniani ni maisha ya kupita. Hakuna mtu hataweza hataondoka katika huu ulimwengu. Hivyo kufanyana ubaya, kufanyana mitihani, kurogana, kutoleana mitihani na mambo mengine sio jambo jema kwa mwanadamu wa aina yeyote. Na kuja kufundisheni dawa ya kuzima uchawi na dawa ya kurudisha ama kutoa uchawi ama sumu ya nyoka kwenye mwili wako wa mwanadamu. Ziko njia nyingi sana sana. Unaweza kuona mtu kalumwa na nyoka ama mtu kafanyiwa uchawi wa nyoka. Utaujuaje wewe umefanyiwa uchawi wa nyoka? Utashangaa kwanza mwili wako unakuwa unatoka na magamba kama nyoka, au unakuta kuna mtu mwili wake mwingine unakuta analala anaota labda nyoka anamtembea huku anatoka kwenye mwili wake, sawa, anatokea labda kwenye shavu, kwenye mgongo, kwenye nini, yaani na mbinu nyingi kama hivyo. Lakini kuna mtu yule unafika mwingine anakaa muda mwingine anaja anaogopa, yaani anahisi kama kuna nyoka mbele yake, au anaona kama ana nyoka anamtambaa hivi na hivi. Kwa hiyo zile ni uchawi ama ni sumu ambazo zipo kwenye mwili wako, ama uchawi fulani ambao umefanyiwa wa nyoka. Dawa nzuri sana au dawa miongoni mwa dawa nzuri za kuzima aina yoyote wa uchawi au aina yoyote ya uchawi kwenye mwili wako ni dawa hizi ambazo nakutajia. Kwanza nenda duka la madawa kaombe dawa inaitwa Kisaka Uchawi. Ukishapata hiyo dawa inaitwa Kisaka Uchawi, tafuta dawa nyingine inaitwa Alititi, dawa nyingine inaitwa Karafuu Maiti, na dawa nyingine ya nne inaitwa kuna msaka uchawi, kuna alititi, kuna karafuu maiti, kuna dawa inaitwa unga wa karafuu wenyewe, kuna dawa inaitwa kurinjani au wengine inaitwa kurinjani, na kuna dawa inaitwa hardali, unga wa hardali, pamoja akachukua dawa nyingine inaitwa habati soda. Ukishapata dawa habati soda, ukapata unga wa komamanga au kungumanga. Komamanga ni unga mwingine, na uchukua na dawa inaitwa kungumanga pamoja. Dawa yako ya mwisho utaenda kutafuta dawa inaitwa mwavi. Hizi dawa ukishazichanganya zote kwa pamoja utaziweka katika chombo, lakini hiyo dawa inaitwa Kisaka Uchawi utaweka kijiko kimoja tu, ila dawa zako hizi zingine zote utaweka vijiko vitatu vitatu. Hii ya alititi unaweza kuweka vijiko viwili au hata nyingi kidogo, haina shida. Nani karafuu maiti unatakiwa uweke vidonge viwili. Sawa sawa, karafuu maiti hakikisha unaweka vidonge viwili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yatakwenda kuwa mazuri. Sasa dawa yako ukishaipata unaitumiaje? Dawa hii unaifanyaje? Kwa mtu ambaye unajua mwili wake kuna uchawi wa aina yoyote ile, amerogwa, amefanyiwa mabaraa, amefanyiwa nuksi, amefanyiwa hiki na kile, basi atapewa hii dawa, atakuwa anatumia kunywa pamoja na asali. Kwa hiyo namna ya matumizi, utachukua maji yako ya moto ama maziwa. Ukishaichukua dawa yako hii ambayo ushaichanganya, ambayo nimekwambia vijiko vitatu vitatu, nani karafuu nani kisako chako utaka kijiko kimoja, karafuu maiti vidonge vyako viwili, zile kungumango utachukua vidonge vitunda vinne, alafu sasa yeye atachukua yale maji yako ya moto kijiko nani glasi moja ama nani na maziwa nani glasi moja, kisha utaenda kuchukua kijiko kidogo kile cha sukari utaweka katika ile dawa yako au dawa yako utaweka katika ile asali nani katika nani maziwa yako au maji yako ya moto. Kisha sasa ndipo uweke vijiko vitatu vya asali, utakoroga vizuri, mtu wako ama mgonjwa wako mpe anywe kutwa mara tatu, isipungue siku 15 hata kama amepona. Kwa wewe mtaalamu, kwa wewe mganga, unaweza ukaitengeneza hii dawa kwa wingi, ukamwekea mtu akija unampa, anatumia, anaenda kutumia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yake mengine ataweza kwenda kuwa mazuri. Lakini kwa wewe ambao mtu mwenye sumu ya nyoka kwenye mwili wako au umefanyiwa uchawi wa nyoka, Sasa hivi kuna njia, ukichukua shilingi 100 peke yake unaweza ukamchanja mgonjwa wako sawa sawa kwenye sehemu ambayo unahisi labda hapa kalumwa nyoka, chanje hiyo nani chale zako mbili ama tatu. Ukiweka hii shilingi 100 hii ambayo unaitumia wewe ya Tanzania itaganda na hiyo haitaanguka hiyo pesa mpaka nyoka yule aondoke au ile sumu yake inyonywe yote. Hiyo ni dawa moja kuhusiana na masuala ya nyoka. Lakini kafanyiwa mtu uchawi wa nyoka sawa sawa, mtu alifanyiwa uchawi wa nyoka kwenye mwili wake, inachotakiwa nenda kwenye mti ambao umezinga mti mwingine kamba ngumu ambayo inajizinga kwenye ile mti kama nyoka unavyomuona nyoka katika mwili wa nani katika ule mti unaweza kuona nyoka kama alivyokaa hivi, unaona anavyotembea tembea hivi. Katafute mti ambao umejizinga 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 umeshika mti mwingine, nenda kaukate hivi, wakata hivi pap, kata na huko kata, kichukue tu kipande kidogo kidogo dogo. Kile kipande ukishakichukua, kata kipande kidogo kama hivi pap, kisugue vizuri, mchanje mtu mwili wa mgonjwa wako. Sehemu za kuchanja, kwa mfano kama anakuambia labda mguu wake ndio una matatizo, basi chanja chini ya mguu, utakuja kuchanja na hapa, utakuja kumchanja na kiunoni. Lakini kama ukiwa akakwambia mimi mwili wangu, ukiona mwili wake wote umeshaathirika, basi utamchanja shingoni moja, utamchanja kifuani moja, utamchanja hapa moja, na utamchanja hapa, utakuja kumchanja humu, utakuja kumchanja hapa, utamchanja kiunoni, utamchanja ndani. Ukishamchanja ule unga wako utakuwa umeusugua vizuri, mpakaze. Ukishamaliza kumpakaza ile dawa yako utairoweka kidogo. Ukimaliza tu kumpakaza, mpe ule mzizi wako utauleka, mpe yale maji anywe yote kwa pamoja pale pale alipo. Ukishayamaliza kunywa ule mzizi wako, sasa utamwambia ule mgonjwa wako anywe kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Atakunywa asubuhi, atachemsha kidogo jioni, atachemsha kidogo nani mchana. Ina maana utapomaliza kuunywa ule, baada ya kuuroweka, nenda kauchemshe kwa siku 7 kwa kutwa mara tatu, mgonjwa wako anywe. Sasa huu ni uganga ama huu ni uchawi ambao unatibu kila aina ya nyoka ya kurogwa. Lakini kama ikatokea huyu mtu sawa sawa, unataka kurudisha uchawi kwa yule mtu ambaye alikulogeza, mfano aje akugonge wewe, sawa sawa, unaenda kurudisha pale pale ulipouchukua. Lakini nisienda kwenda kurudisha, utauchukua yani juu weke chini, chini weke juu, ile nyoka yako itakwenda kurudisha. Sasa jinsi ya kuchukua pale, hakikisha unapokata uweka alama kama kule ni juu, unaweza ukaweka X na huku chini uweke labda L, au kata chongo chongo kule juu, yani chongoa fulani hivi kama ncha kali, na huku chini acha hivi hivi, ili mradi siku ukija kule ulikoweka juu ndo uweke chini. Amini usiamini, ile nyoka itakwenda kumluma mtu yule aliyekufanyia ubaya, hata kama walikuwa 10, walikuwa 100. Kama inuiza wewe akikuchoma ufe, amini usiamini, wewe mtu atakufa. Hii hainaga mchezo. Ni dawa ambayo tunatibu watu wengi kwa masuala ya nyoka na wengi inawasaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ziko mbinu nyingi, ziko dawa nyingi, ziko tiba nyingi, lakini na miongoni mwa hii ni tiba mjarabu sana sana. Ndugu yangu, hii ni Nadu Online TV na mimi Mwalimu Libuka. Usikose vipindi vyangu mbalimbali kupitia Brave Online TV, yani BRAVE Online TV. Kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano na mimi basi 0653953594. Ndugu zangu, dawa ni nyingi mno, lakini iko dawa nyingine ya kuvunja uchawi. Unaweza ukaenda kuchuma majani ya mbaazi, ukaja ukatwanga mengi, ukayaweka. Kisha ukishachukua hapo, chukua mikaa 7 ya moto, tia mule zima kwa nia, usema nazima kila aina ya uchawi wa Jumamosi, utaweka mmoja, nazima kila uchawi wa Jumapili, utaweka wa pili, mpaka yote mikaa yako 7 utakuwa umeshazima uchawi wa wiki nzima. Ukishamaliza hapo, unaweka alizeti kidogo na chumvi ya mawe, ama unaweza kuweka unga wa kitunguu saumu. Kwa wale ambao wanaweza kusoma, unaweza kusoma Tabaraki mara 7 au Ayatul Kursi mara 7, au ukishindwa soma Bismillahirrahmanirrahim mara 41. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii ni tiba ya kuvunja kila aina ya uchawi, kila aina ya mabalaa katika mwili wako insha Allahu Taala. Ziko njia nyingi na ziko dawa nyingi ambazo tutakwenda kuelezana katika vipindi vinavyokuja. Hakikisha tu umesubscribe, umelike, umeshare pamoja na kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali kupitia Nadu Online TV tunaweza kujifunza. Amini usiamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda wote, na wewe kukuonesha kwa kukuletea Nadu Online TV anakuhitaji katika njia yake uweze kunusurika. Lakini usikose vitabu vyangu. Hii ni ushauri na wapa katika kila aina ya video, na wewe washauri ndugu zako mbalimbali wanunue hivi vitabu, kwa sababu ndani yake vimekwenda kufundisha mambo mengi. Wapo waandishi wengi sana wameandika vitabu vya tiba, wapo waandishi wengi sana wameandika vitabu vya dawa, wameandika vitabu vya uchawi na mambo mengine, lakini mimi nasema nina imani vitabu vyangu vitakwenda kuongeza mazuri wa wale waliofanya, lakini kwenda kusafisha kama ilitokea mabaya walioyafanya. Vitabu vyangu hivi ni bei rahisi sana, Hupatikana kwa njia rahisi sana. Kwa wale ambao wapo mbali na Tanzania, basi unaweza kutumia kwa njia ya PDF. Lakini kwa wale ambao wapo Tanzania, unaweza kutumia kwenye gari. Hata Kenya sasa hivi Tahamidi naonaga ukiwatumia wanaweza kwenda kupokea wale Mombasa, Nairobi na masuala mengine. Lakini pata kitabu cha Safina Nzito, utapata tasimu na mitishamba na mambo mengine. Kuna ngome ya tiba, mitishamba, tasimu na mambo mengine. Unaenda kukuta miujiza majina baratia, ukitaka kujifunza majina baratia kwa undani zaidi na masuala yake. Kuna tarasimu za moto kwa wale ambao wanapenda tarasimu na masuala mengine. Lakini yako kitabu cha Inaanza Nao na kitabu cha Maajabu ya Mitishamba. Hata kama mtu hujui kusoma Qur'an, hii kitabu kitakwenda kukusaidia sana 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 sana. Niwakaribishe sana katika madarasa mengine. Nashukuru mno kwa wewe ambao ushasubscribe, lakini usikose kujiunga group langu la WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi